Na ofa ya Yanga ilikuwa imeimechi ya Simba au ilikuwa juu ya Simba?
Of course mimi nilimuuliza swali moja. Ya Yanga ilikuwa juu ya Simba.
Okay.
Ya Yanga ilikuwa juu ya, ndio hicho sasa nitakuja kukuonesha kwamba end of the day loser ana mahusiano mazuri na sisi kama management, lakini winner anakuwa na tatizo na management.
Mm.
Nitaelezea vizuri, umeona? Kwa hiyo mimi nikamuuliza swali, kwa mfano wewe kiongozi, biashara zako ni clearing and forward, ukaenda kule bandarini ukakuta ili kontena la shabiki wa Yanga hutolipakua? Akasema mimi nitalipakua. Nikampa mfano mzuri kipindi hicho, Dr. Janabi ni board member wa Simba ambaye ni mkurugenzi wa Muhimbili Hospital. Nikamuuliza Dr. Janabi ni dokta lakini pia ni board member wa Simba. Akiwa kwenye operation akagundua huyu mgonjwa ni shabiki wa Yanga, hatompasua?
Mm. Oh.
Atampasua.
Mhm.
Nikamwambia kiongozi, lazima tuweke mstari wa mapenzi na kazi. When it comes to business, mimi sio Simba kabisa. This is strictly professional football business. Kwa hiyo I will not treat you kama kiongozi wa timu yangu. Hapana, I will treat you kama kiongozi yoyote mwingine ambaye anahitaji service ya mchezaji wangu.
Mm.
Of course hiyo nayo ilikuwa ina muhara sana, yani unajua ile kwenye kuhitaji favor ambayo kimsingi haiwezekani kwa sababu sisi tunataka tufanye kazi katika uweledi.
Mm.
Sports Arena.